Shetani hapendi nini? Kelele za shangwe ya Yesu Kristo. Shetani hapendi. Kwa hivyo nataka tu tusimame. Keyboardist, nataka tupige shangwe. Maandiko inasema ya kwamba wale wana walizunguka ukuta wa Yeriko kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, hakukuwa na chochote kilifanyika. Mara ya tano, mara ya sita na mara ya saba wakazunguka kwa shangwe na vigelegele. Haleluya! Ukuta wa Yeriko ukaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kelele yako kulingana na bidii yako, mchawi anayekufanyia uchawi anaenda kuanguka. Nguvu za giza zinazokuzunguka usiku na mchana zinaenda kushindwa. Hayo magonjwa ambayo yamekuangamiza miaka nenda miaka rudi yanaenda kuisha. Haleluya! Haleluya! Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya! Amen. Nashukuru Mungu tupate makao, kwa sababu andiko ambalo nilikuwa nimejipanga nalo ndilo hilo lilisomwa mahali hapa asubuhi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. John chapter 1 from verse 1. Hayo ndio maandiko nitasimama nayo, na hayo ndio maandiko yalisimama asubuhi kwa wale ambao hawakukua. Haleluya. Kwa hivyo tutasoma vitabu viwili, Zaburi 1 kuanzia penyewe. Zaburi 1, Psalms 1 from verse 1 to 6. And then tutasoma John chapter 1 from verse 1 onwards. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamepata? Tunaanza na Psalms. Maandiko inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya ukosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwavyo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Heri mtu yule, heri mtu yule. Inamaanisha nini? Ya kwamba ni afadhali wewe ambaye hauendi katika shauri la wasio haki. Usiku na mchana unatafakari njia zake Mwenyezi Mungu, na wala haukusimama katika njia ya wakosaji. Wakati uliamua ni kuenda mbele, uliamua kuenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Neno lolote la uovu, la ubaya, la matusi halitatoka kinywani mwako, ama halitoki kinywani mwako. Ni kwa sababu Bwana yu pamoja nawe na sheria yake iko ndani mwako, na unaitafakari usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaniambia ya kwamba unaposimama katika sheria ya Mungu, unapoitafakari sheria ya Mungu, kinywa chako hakitakuwa na nafasi ya mambo mabaya. Kinywa chako hakitakuwa na nafasi ya maovu. Midomo yako haitakuwa na nafasi ya kunena maovu. Ni kwa sababu neno la Mungu, sheria ya Mungu imekujaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wala haukuketi.
Barazani pa wenye mizaha. Wenye mizaha. Jokes. Haleluya. Umekuwa kanisani, unapotoka kanisani umeenda wewe na ndugu yako ama wewe na jirani yako ama wewe na ule Mkristo ambaye umekuwa naye kanisani. Nyinyi ndio wa kwanza mnaanza kusengenyana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kanisa linasengenya kanisa. Lakini unataka yule ambaye yuko nje akufuate. Ni kweli atakufuata? Atakufuata. Wewe uko ndani, yule ako nje, lakini unapotoka ndani ukienda kule nje hakuna tofauti yako na yule ambaye ako nje, yaani yule ambaye hajaokoka, yule ambaye hatambui kanisa. Ukiwa hapo wewe ni mtakatifu, ukienda kule nje yani mtu akisimama hapo hata tofautisha kati yako na yule ambaye hata hajaitambua kanisa. Maandiko inasema ya kwamba heri yule ambaye anakwenda katika njia za Bwana, na wala maisha yake yote, miguu zake zote hazitawahi kimbilia maovu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Ya kwamba umeshika sheria za Mungu, wewe haupatani na wale ambao ni wa mizaha, wewe hauendi katika hauendani na lile shauri la wasio haki. Wewe umesimama katika njia ambayo ni ya Mungu, wala haupatani na wale ambao ni wakosaji. Maandiko inasema ya kwamba utakuwa kama ule mti umepandwa kando kando ya maji. Kumaanisha nini? Kuwe kiangazi, kuwe jua, kuwe nini, huo mti utanawiri tu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba magonjwa yakuje, shida zikuje, umaskini ukuje, wewe hautakupata. Amen. Ni kwa sababu umepandwa katikati ya mto, umepandwa ndani ya neno la Mungu. Mizizi yako imeenda katika neno la Mungu, yani imeenda deep in the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Unapo